Rais wa FC Barcelona aitisha kikao kwa ajili ya Lionel Messi pamoja na Eric Abidal kufuatia mzozo wa maneno ambao ulizuka baada ya Barcelona kulaumiwa na Eric Abidal kwamba wachezaji walikuwa hawajihusishi vyema ili tu kusababisha kufukuzwa kwa Ernesto Valverde. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV ndani ya Sports Updates. Baada ya Lionel Messi kuingia kwenye mgogoro wa maneno na mkurugenzi wa michezo wa FC Barcelona Eric Abidal ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, baada ya kusema kwamba wachezaji walikuwa hawajihusishi vyema na ndiyo sababu ya Ernesto Valverde kufukuzwa katika klabu hiyo ya FC Barcelona. Lakini Lionel Messi La Pulga alikuja na msemo wa kusema kwamba ukiwataja hao wachezaji ambao walikuwa hawafanyi vyema, hebu jaribu kuwataja na majina, kwa sababu ukijumuisha wote utaharibu sifa na uvumi ambao sio wa kweli, kwa sababu sisi tulikuwa tunajituma zaidi na tukifanya vibaya uwanjani basi tunakiri makosa yetu. Hayo ni maneno ya Lionel Messi La Pulga baada ya Eric Abidal kutoa shutuma kwamba wachezaji walikuwa hawajihusishi vyema ili kuhakikisha wanapata matokeo mbele ya mwalimu Ernesto Valverde na baadaye kufukuzwa kocha huyo Ernesto Valverde. Lakini baada ya mgogoro huu sasa, FC Barcelona, rais wa klabu hiyo Josep Maria Bartomeu ameitisha kikao kuhusiana na mkurugenzi wa michezo Eric Abidal na kudiskasi kuhusiana na future yake katika klabu hiyo ya FC Barcelona baada ya kuingia katika mgogoro na Lionel Messi La Pulga. Lakini Lionel Messi ni moja kati ya wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa katika swala zima la usajili wa wachezaji pamoja na makocha, na ndiyo maana Josep Maria Bartomeu ameamua kuitisha kikao cha dharura ili kudiskasi kuhusu swala hili. Je, mgogoro utaisha au Eric Abidal anaweza kufukuzwa kazi katika swala hili? Mimi na wewe hatufahamu, lakini inabidi tu usalie nasi katika vyanzo vyetu vya habari ili kuweza kufahamu zaidi nini kinaenda kutokea na nini suluhisho ya swala hili kati ya Eric Abidal na Lionel Messi La Pulga. Mimi naitwa Idi Mula, nguvu kubwa kutoka DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu bwana. Ukinunua kifurushi cha family basi moja kwa moja unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi ambacho ni kifurushi cha compact. Lakini hivyo hivyo ukinunua kifurushi cha compact unapelekwa moja kwa moja mpaka kifurushi cha compact plus. Hakikisha unalipia na DSTV ili kuwa mwanafamilia wa DSTV, kwa sababu unatia kitu unapata vitu. Lakini pia tuko na nyumba ya mabingwa ambao ni MBet, wanakuambia ni mserereko na MBet sasa hivi. Wanakuambia beti bila bando kwenye app ya MBet kupitia mtandao wa Vodacom. Pakua app sasa kisha furahia kubeti bila bando na MBet, ushindi usio na mipaka. MBet ni nyumba ya mabingwa. Hizi ni Sports Updates. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV.